Hata Khalwale Bullfighter umemfukuza kwa serikali yako. Mr. President, let me tell you. Mr. President, this is the truth. Hii shida unaona ya maisha, wale wenye wanakuambia unaweza tatua wewe peke yako, huwezi. President Ruto, utumie the institution of the constitution. Ukuje katika bunge, hii maneno ya mafuta utuletee sisi amendment bill. Tunataka katika ulipaji wa taxes VAT iondolewe kwa petroleum products, ndio bei ya mafuta iende chini. Number two, Mr. President, utupatie proposal. Tunataka tupunguze pesa yenye serikali inakata watu kwa mafuta ambayo inaitwa road maintenance levy, itoke 25 shillings tupunguze ifike around 14 shillings. Bei ya mafuta itaenda chini. Alafu mwisho kabisa, Mr. President, kuna kitu hapo ukiuliza Mheshimiwa Waziri Mbadi atakuambia pesa iko hapo kwa treasury inaitwa Fuel Stabilization Levy. I mean, Fuel Stabilization Fund. Utumie hiyo, bei ya mafuta irudi chini, watu wanaumia. Saa hii kutoka Shinyalu kwenda Kakamega bodaboda ni 350 shillings. Mwenye munyala kunyala kweli. Bana beru khali butukhu bube butinyu buri khali mbiri kutsuni kurino saliranga umanyanga bulakhola buri bulashya. 2027 lwitukha numuyanza khukhabe bimiriri balayi. Please, there is no shortcut. Khube nende bimiriri balayi. Mumeona hii wiki yenye inaisha, aliyekuwa gavana wetu Oparanya na wajumbe wetu wamebebana kwenda kuona kiongozi wa ODM. Hiyo ni mzuri, lakini shida ni kwamba walipoenda huko wamesemehana hiyo vita tulikuwa tunasukuma Barasa wawache, Barasa aendelee. Oparanya, sikia, vile ulileta Barasa hapa 2027 ukwende na yeye kabisa. Khalwale wants to be the governor of Kakamega. And I want to be the governor of Kakamega. Dispensary hano nutsia mu dispensary community area administration khubora lunyasi shirulimo ta, matsi shikali mu health center ta, ibula. Oh, bana beru nabakho gavana. Oh, bana beru, basi huko Malinya, huyu mama ndio mmoja wao ya watu wenye nilihamisha. Nilinunua shamba yao eka moja, nikaenda kuwanunua nyumba. That is the visionary leadership that I'm going to bring into the office. Yanga. Na kwa shindu lubanu Malinya bamusali bamanya khulindi. Mbele nina endelea mbea piu nisikie ewe Bwana unipandishe. Asante sana. Mbele nzibelele mkubwa ya polisi wa Kakamega County, leo ujue kwamba hapa Msembe kuna police station, ingine iko Virembe, ingine iko Sasari, Ingine iko Shinyalu. Police officers ambao wako hapa, my friends, mtanisamehe kutetea hii maneno. Polisi ya hapa imejifanya polisi na imejifanya koti. Wanakuja usiku, wanashika mama na pombe, wanafika hapa Msembe, Ibirembe, Ishisasari, Ishinyalu, mabikhalitse koti, baborere mukhali obukule malwa shibuyi shilala, bamubora bamukhalache shilingi 10,000 nabula batsi bahire mukari. Mkubwa ya polisi, I want to work with the police. But our problem is not alcohol. Ukitembea hapa mpaka Shinyalu mpaka Kakamega, utaona kijana hata mmoja mwenye ni mlevi anaanguka. Khutse basatsa khukhola ikasi, khuyabe fesa, khuraka mikhonya, khwarula khulukolobo, akhung'wa malwa, khandi khutsia khukona munzu khwibuliza bakhali bana betu. Hapana khukhwara bupusi. Kama kuna shida ya pombe, uende Mount Kenya, ndio mahali pombe inasumbua watu. Mrefu 10. Shinzi khuli Mumbere, ninatoka haraka, nakimbia ninaenda Mumias. Nikipita kutoka saa hii sitafika Mumias. Mumias ni mbali vile mnajua. Naomba kutumia nafasi hii, vandu be Mukango, vandu be Musembe, yolona lukhra, lakini kama watu wa Kakamega na Wakenya kwa jumla, maisha imekuwa ngumu. Ya governor nimemletea pesa ya kutosha ya kufanya maendeleo. Mwaka wa kwanza 17 billion shillings, mwaka wa pili 17.5 billion, huu mwaka wa mwisho wa tatu nimempatia 18.2. Lakini nikitembea Shinyalu, shindolahu ikasi ya mapesa kenaka kholanga ta. Mimi ndio nilileta Mheshimiwa President hapa Luhya Nation. Waluhya walikuwa na Raila, lakini nikasukuma sukuma. Ningependa Mheshimiwa President ujue kwamba kukusaidia upate ile support ulipata hapa, sababu ilikuwa moja peke yake. Hawa ulikuwa umewaambia ukiunda serikali utaunda na mama mboga, itakuwa serikali ya hustler, itakuwa serikali ya bodaboda. Tumengoja, hatuoni mama mboga kwa serikali, hatuoni mwana bodaboda kwa serikali.